Watu wachache ambao ndio wanafaidika nayo biashara ya dawa za kulevya, uingizaji wake, usambazaji wake, lakini pia matumizi yake. Lakini wao ni wachache, sisi ni wengi, na wanafaidika kupitia mitaji ya afya za vijana wenzetu. Vijana ambao ndio nguvu kazi sasa wamekuwa waraibu na wategemezi kwa jamii, wategemezi kwa wazazi, lakini pia wategemezi hata kwa serikali. Kwa sababu gani? Uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya. Ile nguvu kazi ambayo tunaitegemea kutoka kwa vijana haiwezi tena kuwepo kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya. Jamii inalia na wazazi wanalia. Vijana ambao walikuwa wanawategemea sasa hivi wamegeuka kuwa wategemezi kwao tena. Matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Mwenge wa Uhuru unatukumbusha, epuka dawa za kulevya, dumisha huduma za kinga na tiba. Kwa kila mmoja atoe ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tusinyamaze. Na hapa tuko mpakani kama ilivyoelezwa. Kwa tunaweza tukawa na vipenyo ambavyo sio rasmi vingi. Maana kwa mataifa mengine huko kuna vitu ambavyo vinakuwa ni halali, lakini kwetu hapa sio halali kwenye biashara hii ya dawa za kulevya. Kwa tunapoona mambo haya yanafanyika tusinyamaze pia. Tutoe taarifa kwa viongozi na vyombo vya usalama ili waweze kuchukua hatua. Tukinyamaza tunaua kizazi chetu na tunakiharibu, na madhara yake yanarudi kwetu tena sisi wenyewe. Lakini pia tunaendelea kusisitiza malezi kwa vijana. Tusinyamaze tunapoona dalili za vijana kuharibika na kuingia katika tabia hatarishi ambazo zinapelekea katika matumizi ya dawa za kulevya. Tukinyamaza tukiona tunawapenda watoto hao kwa kuto kuwaonya na kuchukua hatua, madhara yake yanaanzia kwenye familia yenyewe. Ndio maana kama ukiwa na mtu ambaye ni mtumiaji wa dawa za kulevya kwenye familia, utaona we mwenyewe akikuta kitu kizuri hapo nyumbani anaondoka nacho. Mama ameachiwa hela ya mboga pale, anaondoka nayo. Nini? Arosto. Anataka aende akanunue ili aweze kutumia. Pochi nzuri ya mama anaondoka nayo. Cheni, sijui vitu gani vyote vya thamani anaondoka navyo, anakwenda kuuza tena kwa bei ya hasara kabisa. Kwa nini? Kuna hamu ambayo inaingia, unaitwa uraibu. Asipopata hiyo dawa ya kulevya hawezi kufanya chochote. Kwa atafanya chochote kile ambacho anaweza, na anaanzia nyumbani kwenye familia. Umelea ugonjwa, unakuumiza wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuchukue hatua kila mmoja kwa nafasi yake, tutoe ushirikiano kwa vyombo vyetu, lakini pia tuchukue hatua za kuonya mapema ili kuepusha biashara hii na matumizi ya dawa za kulevya. Na ipo namba pia ya bure ya kutoa taarifa utakapoona mambo hayo. Wala haina haja wewe ya kugombana na watu hao. Toa taarifa tu. Na namba hiyo ni 119. 119 bure. Yaani wewe unapiga tu hata kama uko mtandao wowote, hauna salio, ukipiga moja kwa moja namba hiyo itapokelewa na taarifa yako itapokelewa, itafanywa kazi. Wapo watu ambao wamepewa dhamana ya mapambano haya kuongoza jeshi la polisi pamoja na mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya. Tuendelee na misako, tuendelee na programu nzuri ambayo tumeendelea nazo wakati wote, na kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa ili iwe funzo kwa wengine ya kwamba ukifanya hivi hatua zinachukuliwa na inaonekana dhahiri. Tutakomesha kabisa biashara hii ya dawa za kulevya.
Afisa ardhi, tafadhali. Tunaomba mlio karibu na afisa ardhi wetu tafadhali, tunamhitaji hapa mbele.